Na nikisema kanisa la Mungu, wala si makanisa yenye majina yetu. Sio inaitwa TAG, inaitwa PAG, inaitwa AGT, inaitwa Lutheran, inaitwa nani? No. Hilo sio kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo halina jina ambalo unaliona wewe. Ni kanisa la wazaliwa wa kwanza katika ufalme. Ni wale watu wote wa madhehebu yote, dini zote unazozijua na ambazo unazijua, waliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Hao ndiyo kanisa la Kristo. Kwa kama utakuwa na kiburi cha dini, haufiki mbali, kiburi kitakuacha njiani. Mungu haji kuchukua Wapentekoste. Na ninyi ni Wapentekoste, wengine ni wa dini gani? Mimi sielewi. Mwambie mwenzako hata dini yako pastor haielewi sawa sawa. Sababu tunaposema kanisa la Kristo, kanisa la Mungu, sio haya majina tulionayo. Ni watu, nilizungumza wakati fulani, walioitwa watoke dhambini waingie kwenye maisha matakatifu. Kwa kama uko katikati yetu na dhambi hujaacha, wewe si mshirika wa kanisa la Kristo. Ila unaweza kuwa mshirika wa kanisa fulani, la dini fulani, na ukafanya huduma zote za kidini, ila mbingu huioni. Hatutaiona mbingu kwa kuandikwa majina yetu kwenye madaftari ya washirika makanisani. Biblia inasema, tutaingia mbinguni kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa unapoingia kwenye ibada, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na ukiingia kanisani, kama umetenda dhambi, tubu kabla hujaondoka kwenye mlango huu, maana hujui mbele yako kuna nini. Tengeneza mwenendo wako na Mungu uwe safi, ili uwe na kibali cha kuingia mbinguni. Na wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, wakaiacha dhambi, kwa kumaanisha kuiacha dhambi. Hata kama dhambi ina mvuto, ina mashabiki, tumeamua kwenda mbinguni hata tukiwa watu wawili. Mimi hata mkiwa wawili sina shida. Kanisa la Kristo, watu walioitwa watoke kwenye dhambi waingie kwenye utakatifu. Hao ndio wana wa Mungu. Mcheke mwenzako, mwambie hivi, wewe ni nani? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sio wa KLPT, sio wa Lutheri, sio wa TAG, sio wa FPCT, sio wa nini na nini. Dini zitaanza nyingi, lakini cha kushikilia, mshike Yesu Kristo. Inuka watu wengi, injili itahubiriwa na kila mtu. Biblia inasema nyingine itahubiriwa kwa unafiki nafiki tu, ili mradi watu wasikie. Si kila mtu anayehubiri injili ametumwa na Yesu. Wengine wamelazimika tu waseme ili yale majamaa baadhi kanisani yasikie. Kwenye baa itahubiriwa, kwenye masoko itahubiriwa. Wahubiri wa injili si lazima waende mbinguni. Wengine wamesimama kama Yuda kutimiza habari ifike kwa watu, lakini wenyewe hawaendi. Ndio maana uwe makini hata na wachungaji. Niliwaambia na ninyi mnikague, mnifuatilie. Nimeruhusu, fuatilia maisha yangu, fuatilia mafundisho yangu. Kama hayakufai, unaona hayakufikishi mbinguni, nenda, ondoka mapema, usipoteze muda, katafute mahali penye fundisho sahihi zaidi ya hili, changamkia huko, tukutane mbinguni. Usiende. Injili ya kukutia moyo ukiwa ni mwenye dhambi, kuganga njaa. Wengine ni wachungaji, ni wahubiri kwa sababu ya mipato, ni wachungaji wa mshahara. Kondoo sio nini? Sio hoja ya msingi kwao. Na Mungu atusaidie.
Amen.
Elimu ya ukuaji, kukua na kuongezeka.
Amen. Amen.
Ujihakikishie usalama wako na Mungu wako. Sawa? Sawa. Kundini, hata kanisani.
Kuna kuishiwa nguvu ukiwa ndani ya kundi. Jitahidi kutafuta neema ya kukupeleka mbele. Ndio maana nawafundisha mambo haya, muwe salama. Hatuendi mbinguni kwa kufuata mkumbo, tunaenda